Magdalena ni mbaya mno. Yaani ile picha ambayo alikuwa anaonyesha akiwa ICU amelala ilikuwa inavutia kuliko sasa hivi kinachoendelea kabisa. Mimi mwenyewe nilivyotumiwa ile picha nilishindwa kupata hata usingizi, nilishindwa. Hali imebadilika, imekuwa mbaya mno. Bili hapo inaonyeshwa na hizo miss call za daktari ambaye anaulizia pesa, anahitaji pesa kwa ajili ya mgonjwa. Ziko hapo, tumeziweka leo zote hapo. Labda kwa yeyote ambaye labda ataguswa kutaka kufuatilia, kama kuna Mtanzania yuko India ana vibali vyote, ana visa, basi ajaribu kwenda pale katika hospitali ya People Tree akamuone ndugu yetu Magdalena, kwa sababu yuko peke yake pale hospitali, hakuna anayemsaidia chochote zaidi ya wale madaktari ndio wanashinda nao pale. Kwa hiyo hatufahamu chochote. Mama Magdalena, karibu kwenye kipindi. Mama pole mamangu.
Asante mama nangu.
Pole mama.
Asante.
Pole mamangu, maana leo umechoka. Pole mama. Mama, zungumza chochote na Watanzania wapate kukusikia.
Jamani, naombeni Watanzania wenzangu mnisaidie. Mwenzenu jamani, sina kitu. Ndio maana nimekuja hapa kuomba. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, nisaidie mwenzio mama, naumbuka. Nisaidie mwanao ndogo, naumwa japo amekosa, lakini mwanadamu akikosa si huwa anasamehewa. Na mtoto akinyea mkono huwezi kuukata mamangu. Ila tunaomba tu msaada wako. Leo tumeletewa taarifa na hali mbaya, pamoja tuna janga la kwetu hapa la Kariakoo. Yote ni kazi ya Mungu. Na kuomba mama yangu, wabunge, marais wote wa Tanzania nzima, naomba wanisaidie hata kumwokoa mwanangu kama inawezekana. Watu jamani, nawaomba jamani, nawaomba jamani, mimi sina hata baba wala nyumba. Maskini ni mbaya. Ningekuwa na uwezo ningeenda hata kumpapasa papasa mwanangu jamani. Sijui nani anamuona kule. Hakuna hata anayemshika. Hakuna hata angeniona hata mimi mama yake angeniona hata kama haongei. Angeniangalia tu hata japo hana neno la kuongea. Lakini amejua tu mama nimemuona. Jamani, nioneni huruma. Uzazi ni mbaya jamani, mimi. Nisaidieni Watanzania wenzangu wote mlioko huko wapi, kama mnanisikia kilio changu, nisaidie jamani. Mimi sina la kusema zaidi ya hilo la kuomba tu msaada jamani. Mnaponiona mimi jinsi nilivyo mwenyewe, na tu hali yangu jamani, ningekuwa na uwezo yote asingekuwepo, mngeniona huko hata kama sijui kuongea sijui kinini jamani. Naombeni mnisaidie mama, mimi mwenyewe sina jamani. Nawaomba ndugu zangu, muwe na imani, mioyo yenu ifunguke ili mnisaidie. Nalia sababu ya ukiwa, maanake ni mbali jamani. Ningekuwa ni karibu hata mwenyewe ningeshaenda na kumpapasa papasa mwanangu, lakini huo umbali na uwezo sina ndugu zangu jamani. Nioneni huruma mimi Mtanzania mwenzenu jamani. Hapa nilipotimika naomba jamani, nalia. Nioneni huruma jamani, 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 mimi nawaombeni jamani, mnisikie kilio changu jamani, mwanangu jamani, mimi ningekuwa karibu ningeenda nikamshika shika kama haongei, niwaambie mwanangu namgeuza na mnaisha hata wapi jamani. Sasa huo uwezo sina jamani, jamani nisaidieni mwenzenu, naumbuka. Jamani, mimi sina la kusema. He Mungu Baba, na kwamba Mwenyezi Mungu wewe ndio mweza yote, hakuna atakayeweza kupangwa zaidi yako wewe. Ukiamua kumnusuru mwanangu utamnusuru, hakuna atakayeweza zaidi ya wewe.
Nakuomba baba, mimi japo sielewi naongea nini mwa babangu. Mwenyezi Mungu nisaidie. Jamani, mimi naenda wapi mimi? Mjukuu wangu baba, baba hakuwa anaumwa mwanangu, mjukuu wangu baba. Baba hakuwa anaumwa hiki Ikramu mjukuu wangu, baba hakuwa anaumwa baba. Unaniuliza mamangu anaongea, namwambia ongee mjukuu wangu jamani, Ikramu mjukuu wangu. Jamani, mimi naenda wapi mwenzenu? Sina la kufanya mimi, Watanzania wenzangu. Jamani, naomba nimguse basi jamani, mnisaidie hata kidogo jamani, mimi nioneni huruma tu jamani, si kama jamani, mimi mwenzenu. Oh. Sina la kusema mimi jamani. Mwenyezi Mungu tunakuachia wewe, ndio utakayetenda yote. Sina uwezo wowote, pamoja na wenzangu Watanzania wenzangu, kama wamenisikiliza kilio changu ndo hicho jamani. Nawaomba jamani, ndugu zangu tumnisaidie jamani, viongozi wote wananisikiliza hapa, mama Samia, mama yangu, nione tu mimi kama vile ndugu yako mama, nisaidie tu mwanangu jamani, sina jinsi mwenzenu.
Mtazamaji wa Global TV, hata mimi sijui tuishie hapa, siwezi hata kuzungumza, siwezi. Alhamdulillah. Kiukweli sina hata cha kuzungumza, sijui tuishie hapa. Kikubwa tu mimi naomba muendelee kumsaidia mama, msiache, msichoke, msaidieni mama, msimchoke, msaidieni mama.
Usinichoke jamani.
Hali yake ni ngumu, maisha yake ni magumu mama huyu jamani. Msaidieni, msaidieni, naombeni mumsaidie. Mwoneni huruma, mwoneni huruma huyu mama. Mimi leo nilikuwa nisije kwenye kipindi na ninaumwa, lakini nimekuja mama kwa ajili yako. Nikasema siwezi kuacha kubaki nyumbani nikakuacha ukawa hivyo mama.
Kweli mama,
Kweli mamangu, mimi naumwa, nimekuja tu kwa ajili yako.
asante mwanangu, asante mama.
Hatuna la kufanya zaidi ya kuendelea kuwaomba Watanzania waweze kumsaidia, wale ambao wanakaa ndani ya nchi na nje ya nchi, waweze kumsaidia mama aweze. Magdalena. Bili imefika milioni kwa Tanzania ni kwa dola ni dola 14,000 ambayo ukikonveti kwa T shillings ni 2738, inakuja kama dola kama milioni 38, 39, 40. Na hii ni bili ambayo nimetumiwa mwisho jana. Ina maana ninavyoongea hapa, tunavyoongea jioni nitaletoa bili nyingine. Na wamegoma kabisa kumtibia kwa sababu ya pesa.
Wamegoma kumtibia Magdalena ni kwa sababu ya pesa. Mimi sielewi tufanyaje mama, sielewi. Sielewi. Labda Watanzania ambao wanaangalia sasa hivi kipindi tutakupa hapa hadi saa 9 kamili kwa sababu hali yangu ya kiafya sio nzuri. Labda wao watushauri tufanyaje. Unaweza kupiga simu kupitia namba jumlisha 255 715 15 37 57. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp, lakini unaweza kunipigia kama upo Tanzania kupitia namba 0689498684. Ukanipigia hapa kwa tushauri, labda una wazo, maana bili imekuwa kubwa mno na hatujui tunafanyaje, na Magdalena bado yuko hospitali, hana nafuu yoyote, na leo hali yake ni mbaya mno. Naombeni jamani, mumsaidie, msisubiri afe ndo tuchange jamani. Ni vizuri tukamsaidia sasa hivi ili apate matibabu kuliko tusubiri afe ndo tuanze kuchangishana hapa kurudisha maiti. Tumsaidie tu ili aweze kurudi kwa nguvu zake na akili zake. Kiukweli Magdalena simjui, lakini ananiuma. Nimewambia ingekuwa inaruhusiwa kuweka picha hapa ya Magdalena mngemuona hata nyinyi, sijui kama mngepata usingizi leo. Ai, Mwenyezi Mungu msaidie, msaidie binti huyu. Alhamdulillah. Unaweza kupiga simu kupitia namba 0689 49 86 84 na unaweza kupiga simu kupitia namba jumlisha 255 715 15 37 57. Yuko Vestina Joseph, asa pole sana wanafamilia. Shazma anasema inauma kwa kweli. Yupo Mariam Sanga anasema pole. Yupo Shazma anasema mama usilie kule, unamuongezea mtoto maumivu. Pole sana mama, Mungu atasaidia, atakaa sawa, utapata msaada, usijali mama. Helen anasema da, nimejikuta nalia mama, pole. Yuko Asila, huyu atakuwa ni mama yangu Anti Asila, ameuliza kwani tiketi ngapi? Nafikiri atakuwa anauliza ni shilingi ngapi kutoka Tanzania na huko ngapi, nijulishe kwa akifika atakaa wapi. Hatujajua mama akifika atakaa wapi, labda pengine tuanze kutafuta watu ambao watampokea mama akifika kule. Shazma anasema mpaka nalia. Aise, mama mtumainie Mungu, usikufuru ama kupita mipaka, kazi ya Mungu haina makosa. Mama yangu huyu anaitwa Anti Hasira Azali, naomba kujua atakaa wapi mama. Hii nitakujibu nikishafuatilia mama yangu. Kwani nauli ya kwenda India ni shilingi ngapi? Bado hatujafuatilia. Siku ya Alhamis, leo juma ngapi? Jumanne. Siku ya Alhamis tutajaribu kufuatilia na kufahamu. Mamangu Anti Hasira kaja hapa anasema jamani, roho inaniuma mama huyu. Mamangu jamani, natamani niende nikamuone, ila pesa ni nyingi, siwezi kujitolea mwenyewe. Ingekuwa imelipwa basi ningejitolea nikaenda kumuona. Aswira Swef anasema pole sana mama, watoto hawasikii, wazazi tunapata machungu. Jamila Mohamed anasema salamu alaikum, hamjambo hapo mjengoni. Dazali, Mungu atafanya wepesi inshallah. Pole mama, inauma sana, pole sana, atapona, Mungu yupo. Aye, pole Zari Dazari, Mungu atafanyia wepesi. Yuko Helena, sasa pole sana, inauma sana da. Si wangemruhusu hata arudi kwa sasa. Kurudi Magdalena, hata mimi natamani arudi leo, lakini Magdalena yuko ICU, yuko katika critical condition. Tena yeye ni leo ndo yuko kwenye very critical condition. Yani ile at least zile siku mbili za nyuma ilikuwa tatu, kimpigia simu ukimuita anageuka, anafungua macho, ananyoosha mkono. Lakini hali ya Magdalena leo kuanzia jana usiku mpaka leo ni yule amelala tu, yani asikii chochote. Na mbaya zaidi pale hospitalini Magdalena yuko peke yake. Wenzia wanashindwa kwenda kumtembelea katika hospitali kwa sababu wasichana wengi ambao wanaishi India wengi wame overstay, kwa hiyo wanashindwa kwenda kumtembelea Magdalena hospitali. Kwa hiyo hana mtu ambaye anaweza kumtekea pale hospitali. Ndio maana mama analilia hapa, anatamani basi aende akamshike tu, hata kama basi pesa haipo. Na kule India hawataki, wanachohitaji wao ni pesa tu. Hata mimi hapa Lamek anasema mimi nashangaa hiyo hospitali aliyopo huyo Magdalena hawana, wanatanguliza pesa mbele, ninaweza ehe. Hata mimi nimewaambia jana, nimeambia mnahitaji pesa wakati sisi mgonjwa yani hatushawishi, yani at least hata zile siku mbili hali ya mgonjwa imekuwa mbaya. Na leo ndo navyoambieni, usiku wa jana kuamkia leo nimeamka asubuhi nimekuta miss call 70 napigiwa na daktari. Wanachohitaji ni pesa, na hapa wametupa masaa mawili pesa iwe imetumwa, sisi tunatoa wapi? Basi wamesema tutume pesa ya dawa, na tuna uhakika gani tukituma hiyo pesa ya dawa Magdalena itamfikia? Kwa sababu wao wanachoangalia ni zile pesa ambazo wanadai za bili za pale Magdalena kulazwa hospitali. Lakini sidhani kama wana, sijui, mimi siwezi kuwasemea jamani, maana nimewaza mpaka nimechoka. Baba, una la kuzungumza?
Mimi la kuzungumza ni kama vile sina, ila naomba Watanzania wenzangu watushike mkono. Na waomba Watanzania wenzangu watusaidie, maana hili janga limetukuta kwa kweli ni kubwa. Naomba Watanzania wote kwa ujumla, wakuu wa mikoa, hasa na Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa wangu kule Arusha, naomba aguswe na hili. Ninawaomba sana kwa kweli tu. Hatuna namna ya kufanya. Hatuna namna ya kufanya kwa kweli.
Na hakuna mzazi ambaye anaweza kukubali kuja ku eti mama. Kuna mzazi ana hivi Magdalena angeaga kama anaenda kufanya hicho kilichompeleka, ungemruhusu? Magdalena alitoroka. Lakini sasa baada ya kuumwa huko hospitali ni lazima mamake mzazi ashughulike kwa sababu yule ni mtoto wake. Hakuna namna. Hakuna namna. Kipindi cha mapito kina watu wengi sana ambao najua wanaweza kuwashika mkono mama. Mimi najua wapo na watawashika mkono inshallah. Labda pengine mwanzo wa kusikia leo wataguswa. Yupo mamangu Auntie Asila, yuko Auntie Shamsa, yuko mamangu anaitwa Zuwaina, yupo babangu anaitwa Said ambaye anakaa Mabela na mke wake anaitwa Hadija Said, yuko Auntie Joha, yuko Saif ambaye najua Saif Sumri anasikiliza kipindi saa hizi, yupo Godliver ambaye anaishi Uingereza, yupo Auntie Zainab anaishi Uingereza. Yupo rafiki yangu hapa anaitwa Mapito na watu wengi mno, kuna kina Jamila, kuna Mapito Group wapo.
Shule ya Msingi Masaka yenye usajili namba PS 0202178 iliyopo Ilala Kipunguni B, Dar es Salaam inakaribisha wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Tunajivunia matokeo bora katika mtihani wa kitaifa 2024 ambapo shule yetu imepata wastani wa juu na ufaulu wa daraja A bora. Shule yetu inatoa elimu bora kwa kuwa na walimu wenye uzoefu, miundombinu ya kisasa na mazingira mazuri ya kujifunzia na kukuza vipaji vya wanafunzi. Nafasi za bweni kwa wavulana na wasichana, tunatoa mazingira salama kwa wanafunzi wote. Walimu wabobezi wenye kujituma na wanaoendana na viwango vya juu vya kitaaluma, miundombinu ya kisasa, heshima kwa imani zote. Shule inaheshimu imani zote za dini na tunajitahidi kujenga mazingira ya ushirikiano na kuheshimiana bila kujali tofauti za kiimani. Jiunge na shule ya Msingi Masaka ili mtoto wako ajenge msingi bora wa kukuza kipaji, elimu, huku akiheshimu na kushirikiana na wengine. Kwa maelezo zaidi na usajili, tafadhali tembelea shule yetu kupitia 0713 322 737 au 0762 085 152.